Amen. Wale ambao mnatupokea kutoka kwenye mtandao wa YouTube na wasalimu sana. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nampenda yeye kwa kuniokoa. Nalitukuza jina lake takatifu. Nasema ni asanti kwa wema wake na utukufu wake. Nataka ufungue nami maandiko matakatifu Wafalme wa Pili mstari wa 6. Neno langu siku ya leo ni usikubali kubebwa ujinga. Neno langu siku ya leo, usikubali kubebwa ujinga, na uandike hivyo na capital letters. Maana watu tulio nao siku hizi ni watu ambao wanabeba watu wameenda shule, wako na degree ya kubeba wale wengine upuzi. Usikubali kwa dakika hata mbili, usikubali kwa dakika hata tatu kubebwa ujinga na mtu yeyote yule. Nataka nikunenee katika Biblia. Kuna siku moja mfalme wa Israeli alikuwa anapita juu ya ukuta, na mama moja akamuona, akatoa sauti kubwa, akamwambia mfalme, naomba unisaidie. Kuna watu wengi sana siku ya leo, wewe umewasaidia, wewe umewasaidia, lakini inapofika ni sehemu yako ya kutafuta usaidizi haupo. Unapofika ni sehemu yako unataka usaidike, hauko na hauwapati. Sema amen. Kuanzia siku ya leo nataka nikuambie, usikubali kubebwa ujinga. Dimere mweni. Hiyo miaka ya kubebwa ujinga imeisha. Biblia inasema ya kwamba katika Wafalme wa Pili, sijui kama tumefika pale. Wafalme wa Pili 6 mlango wa 26. Wafalme wa Pili 6 mstari wa 26. Tukifika uniambie nimefika. Yes, asante kwa wale wanaandika topic. God bless you. Wafalme wa Pili 6 mlango wa 26. Kama tumefika, ukifika hapo unaniambia nimefika. Ndiposa tusome. Ninapenda tuandamane. Kama umefika niambie nimefika, tusome. Na utabarikiwa. Na utabarikiwa. Amen. Haya, ni wangapi wamefika? Haya, nataka nione wangapi wamefika. Nataka ni confirm na watu wawili watatu. Tuingie katika neno moja kwa moja. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Dimonyo wa Dimonyo anasema nimefika. God bless you so much. Excuse me. Mnisamehe. Haya. Haya, haya, asante. God bless you. Nimefika Ann Joseph, God bless you dada yangu. Mungu akubariki sana. Na asante kwa kazi ambayo unaifanya mzuri sana kusambaza injili pamoja nami. Mtakatifu wa Israeli. Hallelujah. Akazidi kuwabariki. In Jesus name. Haya, wacha basi tusome. Bila sema ya kwamba ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akasema, nisaidie bwana wangu mfalme. 27 Akasema, Bwana asipokusaidia nitakusaidia mimi. Wapendwa, kuna watu ambao unadhani utapata msaada kwao, lakini msaada wako uko katika mikono ya Mungu. Kuna watu wengi sana tumefanya mistake in life. Akili zetu tukasema ya kwamba tumekutana na our destiny helper, kumbe tumekutana na destiny destroyer. Sijui kama ushawahi kuwa namna hiyo katika maisha yako. Wewe dada uko hapa ama ndugu, ukapatana na mtu fulani, ukaona anakufanyia mambo mazuri, anakununulia kiatu, anakupea pesa ya nywele, bado wewe ni girlfriend yake, ndio mnachumbiana. Kumbe ni kurushia na kurushia mahindi, kama vile kuku inarushiwa mahindi. Kuku ikifikiria kwamba inapendwa sana, kumbe inajongelea kwenye mtego, iingie itiwe kisu, iwe nyama. Hapo ndipo tulipo sasa. Watu wengi siku tunazoishi watajifanya sana Hawana hoja. Asante sana Destiny Grabbers. God bless you. God bless you kwa kuniambia hivyo. Najua kizungu nayo inataka watu ambao wamekaa kule uzunguni kweli kweli. Wanaongea ruzungu ruzungu. Amen. Hapo ndipo tulipo. Sijui kama mshawahi kutana watu kama hawa in life. Unapatana na mtu unadhani ya kwamba this man ni yeye atakayenisaidia katika destiny yangu. This woman ni Mungu amenitumia. Kumbe amekuja kukutumia. Ametoa kidogo alichokuwa naje na ndiposa aweze kushukua kile ambacho umejiwekea mpaka kwenye account. Ni watu wengi sana wanalia dakika hii. Kuna mtu nilipatia 500,000. Kuna mtu nilipatia 100,000 na alikuwa amekuja ni kama malaika. Mimi sijui ni kitu gani ilimbadilisha. Sasa nataka nikwambie, wakati huu kukawa na njaa sana, na wakati ambapo kuliwa na njaa kubwa, mama wa mama wawili wakasikilizana ya kwamba leo, sababu uko na mtoto na mimi niko na mtoto, nataka leo tukule mtoto wako, alafu kesho tutakula mtoto wangu. Kama mtu anakuambia nataka tuanzie biashara ya joint, anakuambia wewe simamia duka na usimamie stock, mimi nikilipwa nitakurudishia pesa zako nusu. Usikubali ujinga kama hiyo, enda peke yako. Kwiriro tikuneo, kwiriro tiweka atia tikuneo. Mama moja akakubali, wakaenda wakachinja mtoto wake. Walipoenda wakachinja mtoto wake wakakula. Walipokula mtoto wakamaliza. Ikafika siku ya pili, akamwendea yule mama. Hebu nisome, usiseme nasema vile ambapo haiko. Akasema, Bwana asipokusaidia nitakusaidia mimi. Tutarudi hapo. Ya sakafuni au sikinizioni. Mfalme akamwambia, una nini? Sasa mfalme ametega masikio aweze kusikia kwa nini huyu mama analia anataka kusaidiwa. Haya, nimekwambia tutarudi hapo nyuma kidogo tunapoendelea hapa. 28, mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia mtoe mtoto wako tumle leo na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye akaficha mtoto wake. Kuna wanaume, kuna wanadada, watu ambao tuko nao, wengine mmezaliwa nao, wengine ni wazazi wako, wengine ni watu wa karibu sana, ambao wako na hii roho, na hii ni roho inatawala sasa katika dunia tunayoishi. Hii ni roho ambayo inatawala katika siku tunayoishi, na hizi ni siku ambazo inatupaswa wewe kama umeokoka, kama hujaokoka, kukaa katika njia ya kumwogopa Bwana, na ufiche mambo yako sana, na ufiche baraka zako sana, na ufiche maisha unayoyaishi, uyafiche sana. Siku hizi tunaishi katika siku ile mpaka ambayo dada yako yule mmetoka na yeye kwa tumbo moja, hamwezi kumwacha kwako pamoja na mume wako. Aone tu mume wako ako na pesa, atakunyoroshea mume mpaka utashangaa, na atamfanyia ile mambo haufanyangi. Mimi nakwambia hivyo. Mama moja akawa ujanja, na watu wengi siku hizi wako na ujanja, na ndiposa nikakwambia title ya mahubiri ya leo ni usikubali kubebwa ujinga na mtu yeyote. Mama huyu akakubali, moyo wake uko sawa. Na hivyo ndivyo watu wengi tulivyo, tunasaidia kwa mioyo iliyo sawa. Unatoa mtu Geshagi, unamleta Nairobi kwa moyo ulio sawa, unataka asaidike, kumbe yeye ako na biashara zingine ndani ya kichwa chake. Na nimekwambia hiyo ndiyo roho inatawala. That is the spirit. Na hiyo ndiyo roho inatawala, na ni a very bad spirit, na inatawala, msipoiangalia inatawala mpaka kwa familia. Na ndiposa unapata roho hii, wanaume wengi wametoka katika nyumba zao, Wameenda kuishi katika nyumba zingine mahali wamekodisha. Ukiangalia vizuri ni rafiki yako amewekwa hapo. Ukiangalia yule mtu wako, yule mtu mume wako anachiti na yeye ni rafiki yako ya karibu anayekujua, aliyekwambia toa mtoto wako tumle, yule ambaye alikwambia unakaa maisha mazuri, na wewe bila kujua ukasema mimi nashukuru Mungu sana, alinipatia very good husband. Mimi Mungu wangu alinipatia mume mzuri, mpaka ninashidagwa nitaambia Mungu kitu gani? Mume wangu ikifika ni saa 2 ako kwa nyumba, mshahara yote akilipwa ananiambia kuja sasa, my sweetheart, nimelipwa 300,000 this month. What are your plans? Unataka tupange namna gani katika hii mshahara yangu? Wewe na wewe bila kujua unaenda tu kwa rafiki yako unamwambia siri zako na za kwako nyumbani, vile ambavyo mnafanya na mume wako, na mpaka wewe mwenyewe ni wewe unamwambia my husband hapendagi hii na hii na hii. Kwa hivyo ile ambayo husband wako hapendi, huyu mtu hatawahi kufanya. Kwa hivyo mume wako ataanza kuona a perfect woman more than you. Na shida sio Mungu, na shida sio shetani. Msiewekelee shetani, na shida sio uchawi, na shida sio uganga. Mtigacoke kuigĩrĩra maũndũ mau. Bwana asifiwe. Msianze kuwekelea shetani hayo mambo. Wewe ni wewe ulikubali kutoa mtoto wako, ukamtoa ukawekelea kwa meza mkule, na ukaambiwa kesho tutakula. Mimi unajua Mungu amenileta tu hapa tusaidiane katika neno, na ndiposa nikusaidie nami pia neno linisaidie. Mimi kwangu si eti kwamba hakuna mtu wa kazi. Kuna mtu wa kazi anayetusaidia kulea watoto wetu na mke wangu, lakini ni mtu wa daily basis. Kama anafanya kazi kwangu, tumemkombolea nyumba next plot, tunaishi hapa, tunamkodisha nyumba mahali ya nyuma. Ako na watoto, ako na familia yake, tunamsaidia mahali tunaweza. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kuna mambo yetu ya undani katikati yangu na mimi na mke wangu na watoto wangu, tunapaswa kugawana pamoja. Wakati ambapo siri ya ndani ya nyumba inapotoka nje, hapo ndipo matatizo yanapoingia, na hapo ndipo unapata watu ambao wanakujua sana ni watu ambao ni wa karibu na wewe, na ile siku atakumaliza hautaweza kujidefend sababu uliwapatia siri zote. Zile ndoa mingi zinaharibika ni sababu ulitoa mtoto mkule na mtu ambaye haujui kwa ukweli akili zake kama lile jambo alilokuwa anasema alimaanisha. Watu wengi wale wameandikwa kwenye mitandao ni wale wengi wanakujua sana, wanajua leo Githinji ameolewa na kuna mtu fulani ambao huwa anampatia pesa ya kushuka nywele. Mundu ucio mugayanaga nake niwe ukera muthuri guo ndeto icio na niwe ugakunina. Nituraiguithania? Na hii ni roho inatawala, ni roho ina distract. Imemaliza a lot of marriages, imemaliza ndoa mingi sana, imemaliza kazi mingi sana, mpaka kazini, mpaka kazini imemaliza watu wengi sana. Unafutwa na hujui ni nini kimefanya ufutwe. Uliyepatia siri za kampuni ameenda akapatia manager, na sababu manager na yeye hajasimama vizuri, alilala na wewe, na sasa manager wewe sasa umezeeka, manager anataka alale na huyu. Sasa wewe unapoteza kazi kwa sababu ulitoa siri zako za undani, ulitoa mtoto wako niposa mkule. Am I teaching? Are you listening to this one? Sasa mfalme akaletewa ripoti, akamuuliza ati unasema nini? Ndio, tulikaa chini tukawa na agreement. Tukawa na agreement. Tukasikizana ya kwamba leo tunakula mtoto wangu, na tukamchinja na kichwa tukapika supu, tukakula tukamaliza. Siku ya pili nilipomwambia mama, leta mtoto wako tuchinje sasa tukule, maana wangu tulikula. Biblia inasema oh, akaficha mtoto wake. Watu wengi ni wale ambao wametumia pesa zako, mumeweka biashara nao, umewaandika, biashara yako ilikuwa inaenda vizuri, wakati anajua amekuiba, akaweka biashara kama hiyo, anaanza madharau, anafungua vile anataka, anakuongelesha vile anataka, sababu amejua ya kwamba amesaidika. Lakini wakati ambapo unamhitaji yeye hawezi akapatikana tena.
Wapendwa, siku ambazo tunaishi ni siku ambazo ni lazima macho yako yafunguke. Na nikakwambia vizuri sana, wale wasichana mko hapa, kama unataka your value to remain, unataka your value to remain the way it is, usizoee kuvua suruali ovyo ovyo. Wale wasichana mko hapa na mtege sikio. Mimi namwambianga hapa hakuna mtoto, tutina mwana haha thaa ici ũratũthikĩrĩria. Na niĩ ndina niko na nimehitimu katika counseling, nimehitimu. By the way, that is my career. Counseling. Sana sana mimi na deal na ndoa. Wale watu wako kwenye ndoa na deal na wao. Niko hiyo kwenye ndoa. Na deal na hayo mambo. Amen. Na ndĩ mũtaarani ũrĩa ũtarĩ wona. Kũndũ kaigue ngĩkwĩra ũndũ ũkamenya ũgeciria pastor atĩ nĩ gũbogotha arabogotha. Hapana, nakwambia kile kiko. Kama unataka your value i remain kuwa value. Bwana sifiwe. I remain kuwa value yako. Mkikutana na kijana leo, wacha kwenda kulala na yeye kesho. Kanya jogo, naona umetega masikio. Kile kimefanya umeruhusu value, hauolewi kwa sababu mwaka moja unakutana na vijana 12 every month, uko na kijana mpya. Every month uko na kijana mpya, na wote wamekuonja. Wakiwekwa mahali mwili yako ikuwe na alarm, wote zitalia alarm 12. Wow, wow, zote 12, sababu wote umelala na wao. Kama haungekubali yule wa kwanza ambaye mlikuwa na yeye, leo hii ungekuwa kwake, sababu you are not a loose lady. Wacha kutoa mtoto wako hovyo hovyo. Mtu anakuambia nipe mtoto wangu, eh? Wacha tu wacha nionje mara moja nitakuoa. Si mali ni yangu tu, si tutaingia kwa ndoa. Wacha nikwambie, if you make a big mistake there, hiyo ndoa utaionea viu sasa. Utaona huyo dada ndugu ameoa na ameoa harusi ya kanisa, na wewe ndio utapeanwa kama example. Msikuwe kama dada wa korofi, wa dada wa pagani, wengine hawajui kulinda miili yao, wanaenda wakivuavua maguo hovyo hovyo bure kabisa. Ni mrajigua. Are you getting something? Mimi nawafundishanga, maana mimi mwenyewe ningependa kuona siku moja nimesherehekea harusi yako. Siku moja nimesherehekea, umeniita, tumeenda kulipa mahari, tumeenda kulipa dawari. Siku moja uniambie, pasta, karibu sana uthoni wakwa, indo ikarehwo Juma, ninapenda, natamani sana. Don't be let loose. Remember you are born again Christian and your body is the temple of the Holy Spirit. Kwa hivyo wakati ambapo unaenda ukifanya dhambi every now and then, Roho Mtakatifu anakosa mahali pa kuishi, anakosa mahali pa kukaa, anakosa. Usikubali kutoa mtoto wako sababu mtu amekwambia kesho tutakupea wangu. Hiyo ni kudanganywa, unadanganywa. Kama mtu anakwambia nitakuoa, mwambie uko na kitu gani. Usikubali uko na 1 million kwa akaunti yako. Mwingine anasema tutaoana na wewe, hana mpaka akaunti ya bank. Wewe ni kutumika, unatumika. Hiyo milioni 1 ikiisha, utakuja ukinisalimia. Thikũ ici nĩ mũndũ aigĩrĩre. Igĩrĩra kĩrĩa wĩna kĩo na niĩ njigĩrĩre. Andũ matuĩkire mĩici na mĩkora. Andũ mokire broker cia wendo. Ngine gũthũkũma mathũkũmaga wendo-inĩ. Praise the name of the Lord. Na ninataka muombee hiyo midomo yenu leo. Na ikiwezekana niiguze na mafuta ya Roho Mtakatifu. Ile midomo iko hapa, haunyamazagi mpaka ununuliwe mutura tu. Si kitu kubwa, mutura. Kesho uko kwenye mitandao. Naandika kwenye Facebook. Naandika kwenye Facebook na unapost hiyo mutura ulinunuliwa. Na muache kupeleka mambo yenu yote social media. Mimi nachukia hiyo tabia. Mimi mwenyewe nachukia hiyo tabia. Bwana atukuzwe. Wale watu wengi ambao wameisha leo hii wanalia, leo hii wako gereza, wako kwa gereza sababu ya marafiki kama huyu rafiki mpagani aliyemdanganya tukule mtoto wako akaficha wake. Watu wengi wameficha watoto wako, wameficha watoto wao wakati wamekula wakashiba kwako. Wamekula wakashiba kwako. Waliposhiba kwako, sasa we uko na njaa, unahitaji kile ambacho unataka kukula na ni wao wako nayo, wameficha. That is how it is. Ulichukua loan usaidie mtu ukakopa.
Wewe saa hii unataka loan, hapatikani tu kwenda kujaza makaratasi ndipo upate hiyo loan. That is the life you are living. That is the life you are living. We are living now. Umepata kijana, mumekutana na yeye kwa soko ama kwa matatu, mumebadilishana namba. That minute only, mumebadilishana namba. That minute mumetumania picha. Picha zako, picha zake umeweka kwa WhatsApp status. Te my crush. My crush gukua. Unamjua namna gani? Na sababu wale watu tuko nao wako na masikio lakini ni tushimo, hakuna kitu wanasikia. Tuko na kizazi ambacho ni kizazi kimelaaniwa, ni kizazi ambacho hakisikii. Ndoka angeturagwo ni mimero. Nimekuja hapa koo zangu zikiwa zinauma, nikuje niwaelezee, nikuje niwahimize, nikuje niwapatie neno hili, sababu nasikia Roho Mtakatifu akininogonezea kwa masikio yangu ya kwamba you need this word, ya kwamba mnahitaji neno hili. Bwana wetu atukuzwe. Mfalme mpaka anachanganyikiwa, nitafanya namna gani? Kwa kweli walisikizana, wamekula mtoto. Watu wengi wakati unawahitaji wameficha kile ambacho unakihitaji. Wako nayo lakini wamekufichia. Wamekufichia, lakini zako mlitumia pamoja na wao. Mimi niliacha kubebwa hiyo ujinga. Tutoke katika hali ya kubebwa ujinga na tuende katika hali ya kujifahamu na kujielewa. Watu wengi sasa wameenda katika shule, wako na diploma na degree ya kubeba wale watu wengine ujinga. Na ile siku utajua namna hiyo, ile siku utajua namna hiyo, mpendo wa ndugu yangu, dada yangu, mpendo wa Mkristo ambaye unanisikiliza, macho yako yatafunguka. Nilikwambia mtu akikupata kwa inbox akwambie mimi ni pastor, mwambie unahubiri wapi, kanisa gani, ni registered, wewe uko na barua ya kuhubiri, ulimiminwa mafuta wapi? Kuna watu wamekuwa ordained by the devil to destroy others. Ebu imagine tumesikilizana, it was a deal, lakini unaniruka katika hiyo deal. Yani umeficha mtoto wako mpaka hapatikani. Niko na njaa, I need you but you can't help me. Uko hapo tu unaniambia haujui alienda wapi, na wangu tulikula. Na hao ndio watu tulio nao. Wapendwa, ulisimama nao wakati wa njaa, ulisimama nao wakati wa shida, ulisimama nao wakati ambapo hawakuwa kazi, ukashika mtu ukampeleka kazi. Ulipompeleka katika hiyo kazi, sasa ni yeye amefanya ufutwe, ni wao wamefanya ufutwe, lakini wewe haukuwa na ubaya. Kama kungekuwa na mhubiri siku hizo, angehubiri na kusema maneno haya ninayoyasema. I'm very sure kama angesikiliza mama huyu hangetoa mtoto wake. Mimi ni utoe mtoto wako ulete, ukate wako kichwa na mimi wangu nikate kichwa. Wako tuweke kwa fridge. Kama hakuna fridge, tumwagilie chumvi. Kwani kesho atakuwa amenuka? Hawezi kuwa amenuka. Tuchinje shingo, tutoe vitu ya tumbo, hiyo ndio inanukanga. Na mtoto ni mdogo bado hajakula chumvi sana, hata nuka haraka. Tutoe vitu vya tumbo tuweke kando. Kama ni wangu tutakula, hata wako nione akiwa amechinjwa. Wacha kunibeba ujinga. Wapendwa, tutoke katika hiyo hali ya kubebwa ujinga katika maisha tunayoyaishi. Mlitoa gati wapi nyinyi wasichana? Na sijui nimeuliza mara ngapi mwaka huu. Mlitoa wapi guts wa mama? Mlitoa wapi guts? Haujui mtu, unamwambia anakudanganya na simu, anakudanganya, anakuambia maneno mazuri mpaka unasikia anakuahidi, ni kama anakuahidi ufalme wa mbinguni. Unachukua pesa unampatia, unaanza kesho kulia. Mpendwa, kwani unaolewa na pesa zako? Karĩ we ũreikĩria mbuthi? Ĩ nĩkĩ andũ aya? Nĩkĩ andũ aya? Karĩ we nĩ kwĩyuha ũreyuha, nĩ kwĩgũra ũregũra, na ti gũkua ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri. Tigai gũtũma ndakare. Roho wa Ngai ti wa marakara. Roho wa Mungu si wa makasiriko. But ni lazima tuambiane ukweli ulioko. Siku hizi dunia imebadilika. Hii sio ile dunia tulikuwa tunaishi. Ni hii dunia ya watu wajanja kutuliko. Na sisi tumekubali kubebwa ujinga. Ni sisi tunajipeleka gĩterenge-inĩ ithuĩ twĩikagia. Mwaka huu niliambia Mungu hapana.
I've been helping a lot of people, God. Now this time round I need you. Nataka Baba pia mimi nisaidiwe. Nakwambia wale wote nilisaidia. Kuna siku nilikuwa nataka miguu ya gari. Nimejaribu kupigia wale watu nimeshawakopesha mpaka 100,000. I only need 50,000. 50,000 only. Niende ninunulie gari yangu miguu. Imagine katika hii simu yangu wale watu niliita marafiki, niliosimama nao, na ndiposa Baba akanipa neno hili. Nilipigia watu zaidi ya 20, wote wananipatia mashida. Nikikuonyesha messages ziko hapa utaamini. Utaamini vile pastor anasema. Siko vizuri na ninajua ako na pesa. Najua ni mtu ambaye ni tajiri. Najua ako na pesa vizuri sana. Kwa hivyo mimi ndimi mjinga. Sasa nami nikaambia Bwana, nisaidie unitoe katika hiyo laini ya kubebwa ujinga tena na watu. Christine Hanson, usione ati mnacheka cheka na watu wa rekai ndimwire. Rekai ndimwire na nĩngũtũra ndĩmwĩraga. Nitaishi kuambia Rebeka mama yake Esau alikuwa anawachekesha wote wakiwa wawili, lakini ndani yake alijua kitu kimoja: kuna siku nitachorea huyu jamaa, kuna siku nitachorea huyu Esau, tamchorea. Watu wengi wale wako dunia hii wako hapa kukuchorea. Watu wengi mnawapata kwenye mitandao, wako live, wanakuja hapa kuwahubiri wakisema, "Prophesy, man of God, I can see in your village, in that gate there is a pot full of nitrogen." Hiyo ni upagani. Na wewe unatetemeka sana, unatetemeka mpaka vile unavyotetemeka, vile ambavyo unaweza kutetemeka unaposikia sauti ya Bwana. Tutoke katika hali ya kubebwa ujinga, tutoke katika hali ya kubebwa ujinga. Kama ni mtoto, toa wako tukule na tuchinje huyu wako, tuweke friji, tumwagilie chumvi. Wakati tumechinja wangu, wewe umeficha wako na unaniuliza kwani utadu? Yaani nilikukopea pesa tu kivizuri tu, ulikuwa umenyenyekea sana nikikukopea pesa. Wakati wa kulipa umefika, nakuja na kuambia ndugu yangu nilipe pesa, dada yangu nilipe pesa, na niambia sina pesa, kwani utadu? Si unipeleke mahali unapeleka wale watu wengine. Hiyo ndiyo dunia tunayoishi. Yaani mpaka mfalme akafika to an extent, ile manguo alikuwa amevaa akazirarua, akavaa maguo ya magunia, akaona hili jambo linahitaji maombi. This is not normal anymore. Kanisa la Pillar of Art, kanisa la Pillar of Art, naamini ya kwamba Mungu alinileta katika maisha yako nikusaidie mahali. Uliletwa katika maisha yangu nisaidie mahali. Tushikane mikono, tuelimishane katika neno, tuelimishane katika hali ya ukweli wa neno la Mungu. Amen. Wapendwa, tuache kukaa maisha ya upofu. Hapana. Tuache kukaa maisha ya kubebwa ujinga, ili hali tukae maisha ya utakatifu. Tutembee na haki ya Mungu, tutembee na njia ya ukweli. Can somebody say amen? Si mtu mmoja aseme haleluya, amen. Ndiramenya mũtikũnyenda. Mimi najua hamtanipenda. Chanitumie mtu wako hapa direction ya kwenda kwa workshop. Ameniuliza tu. 1 minute only.
Amen. Praise the Lord. Usiamini mtu hata kama ni nani. Awekelee uwekelee. That is the life we are supposed to live nowadays. Biblia inasema ya kwamba Biblia, mfalme akamwambia una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia mtoe mtoto wangu tumle leo. Toa kile ambacho uko nayo unipe. Na wewe sababu uko na roho ya Mungu, usirudi kuamini kila mtu sababu anasema Bwana asifiwe. Ukisikia mtu anasema praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, unaona mpaka wale majangili wa the highest level, Bwana asifiwe wanasema, na hawazuiliwi kusema Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Zaburi, Bwana asifiwe, hakuna mtu anazuiliwa kusema, sababu maandiko inasema kila kiumbe kilicho hai na kilisifu jina lake Bwana. Hata kondoo, hata wazimu, hata nani afungue mdomo alisifu jina lake Bwana, kila kiumbe kilicho hai. Kwa hivyo wakisema hawazuiliwi. So wewe ambaye unaamini pastor sababu anasema Bwana asifiwe, hapo ndipo ulipotelea njia. Wewe uliaminia mtu fulani sababu anasema Bwana asifiwe, ona ni mũhonoku. Wamenya nake tũngĩcemania hĩndĩ ciothe mwarĩ wa ithe witũ ũcio, mũrũ wa ithe witũ ũcio anjĩraga Mwathani arogocwo, ũhonokio wake na ndirĩ nganja naguo, ndarĩ angeithia wĩ mwega, angeithagio Mwathani arogocwo. Thĩna wĩna mũtwe, thĩna waku, mũtwe waku wĩna thĩna, kichwa yako iko na kashida. Mimi sitaki mwaka huu hiyo vilio vilio ya ujinga ujinga. Sitaki hiyo cases ya ujinga ujinga. Nataka mtoto wako umfiche. Kataa na mtoto wako. Mwambie hatukuli mtoto wangu, tuanzie na wako. Yes, let it be vice versa. Usikubali kubebwa ujinga. Wacha ianze vice versa. Si ni njaa tuko nayo? Tuko na njaa. Sasa wacha tuanzie na huyo wako, wangu tutakula kesho. Ndio kikiumana, hata mimi naweza kuficha mtoto wangu. Speak. Kama mama Hugo angeongea, mwambie, kuna jambo nimefikiria. Hatutaanzia na wangu, leta huyo wako. Sababu huyo mama ni mjanja, atakataa. Wale watu wanao kuchorea, wakiona umejanjaruka kualiko, ni mbio. Usiamini mtu yeyote yule. Ona niĩ waigua ndũkũhota kũnjĩhoka, ndũkanjĩhoke. Ndirakwĩra ũguo atĩ nĩgetha ũnjĩhoke, hapana. Hata mimi najiondoa hapo. Hata mimi ukisikia kwamba hautani trust, usini trust. Sababu hiyo ndio dunia tunayoishi. Doreen Williams, hiyo ndio dunia tunayoishi. Hao ndio watu tunaoishi pamoja na wao. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Kataa na mtoto wako. Nani amekuambia kama hawangekula watoto? Katika hiyo kijiji yote wale wote walikuwa huko walikuwa watoto. Ni hawa wawili tu walikula na ni mtoto mmoja alikuliwa. Wengine walikula mafi ya njiwa. Kama angekataa na yule akatae, wangekula mafi ya njiwa. That means wakati ambapo unakataa kubebwa ujinga, there is only njia ingine ya kutokezea. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ andũ aigana me rũraya mokaga gũkũ magacoka rũraya matekwaria na andũ ao? Ni wangapi? Acha tuongee ukweli. Ni wangapi? Ni wangapi mumewaamini? Mko kazi, mliachia watoto mpaka mama yenu, uliwaachia mpaka dada zenu, lakini mtoto wako anaendanga shule bila kiatu na unatumanga pesa za kiatu kila tamu, na kiatu inasoma mwaka mzima, na wewe unatuma kiatu kila tamu, unatumanga uniform every time, unatumanga pesa ya chakula every time. Watoto wako wanaendanga asubuhi bila kukunywa chai, ama kama wanakunywa chai wanakunywa chai ambayo imechekechua mbaya mbovu, chai ambayo imechekechua mbaya mbovu, na sio pesa ya maziwa hautumi. Unalipwa 40,000, 20,000 ni za kufidi watoto, lakini hawakai ile maisha wanataka ukae. Ni sababu ya nini? Ile dunia tunaishi, hakuna aliye na huruma na yule mwingine. Na Yesu akasema itafika wakati ambapo mtoto atachukua panga kuua baba yake, baba ataua mtoto, wote watainukiana, taifa nzima litainukiana. Ni watu wangapi hapa? Ni watu wangapi hapa? Umeamini mtu, umetuma pesa millions of money, unaambiwa kwamba sister yangu, kuna shamba mzuri nimepata mahali, na hiyo shamba tunaweza kujenga plot mzuri. Unatuma millions of money, unaambiwa mpaka mjengo imeanza. Litro, haukujua tu, unapigiwa picha nyumba za wenyewe ukitumiwa. Ukikuja Kenya wanajificha, wanapiga simu na wanashirikiana wote, your brothers, your parents. Unarudi na unasema sitawahi rudi Kenya tena. I will never go back to that country again. Na sitawahi sema niko na mama, sitawahi sema niko na baba. Na ukicheza wanakupeleka kwa polisi kesi. Karibu wakufikie huko kwenye huko, wakuripoti kwa embassy, waseme uko na kesi hapa Kenya, urudishwe hapa. Hiyo ndio dunia tunaishi. And that's why nilikwambia, kwani kutembea kwa bank, kufungua account itakugharimu nini? Kujiwekea pesa zako itakugharimu nini? Hiyo ndio dunia tunayoishi. Na si kwamba hauwapatii shao, unawapatia. Unapatia mpaka unamwambia nimekutumia 50,000 ma'am. 15,000 ni zako. 35,000 nunulia watoto nguo na chakula na nini. Sawa sawa ma'am, anakula zote. Am I talking? Pesa haizeekangi. If you know, you know. Pesa haizeekangi. Mamake John, ukiweka pesa zako kwa account, Ramaana, ukiweka pesa zako kwa account for 30 years, ukikuja Kenya utazipata zikiwa sawa, zikiwa safe, ni kutumia utatumia. Wacha niwaambie ukweli, mimi nikikuja kuanza kanisa hili la online, nilikutana na watu wa Middle East, karibu wengine wajitie kitanzi. Shida walipitizwa na matatizo walipitizwa, lakini leo hii wanaweza andika hapa na waambie, hatujuani na wao, lakini Mungu alinileta katika maisha yao. Leo hii kuna wengine wana shamba wanaweza kusema niko na plot mahali, wengine wanaweza kusema nimejenga, wengine wanaweza kusema pastor, pesa zangu ziko sawa. They can say. Ni kwa sababu mpendwa, ukweli ni lazima ukanenwa. Ukweli ni lazima ukanenwa. Kama mtu anakuambia nataka tufanye hivi, usikubali. Kataa na mtoto wako. Kataa na mtoto wako. Mungu ambaye amekupa akili hakukupa akili uitumie kama kofia. Kuna watu wanatumia akili kama kofia, ni ya kukinga jua. Akili zao wanazitumia hivi. Akitoa kofia akili amezitoa. Akili Mungu amekupa, kichwa amekupa, ukifikiria. Sio kila siku mimi unitarajia hapa na gospel ya kusema amen, barikiwa, sijui nini, sijui nini. No, I am here to teach you. Wajua sisi niko hapa niwafundishe kile ambacho Roho Mtakatifu ananipa. Mtoto na wafichwe. Watu wengi wale tuko nao, mnakula mtoto wao, wao wanaficha. Wanaficha mtoto wao. Ngwira niĩ ndingĩkomboraga, mimi singekuwa nakomboa. Niliamini mtu tukaenda tukanunua plot mahali 1 million, na nilikuwa nimepata hiyo milioni na shida sana. Mpaka sikuwa ninalala nikikumbuka niko na milioni. Nilikuwa naamka usiku nasema haya milioni yako. Kaenda tu nikanunua. I will never forget. Rafiki niliyomwamini sana, sababu anahubiri Injili, anajiita pastor, Anafanya nini? Kumbe sikujua ni Pastor Title. Tukaenda tukanunua plot, tukaacha kama tumeweka fence hii ya thegege na vikingi, fence hii ya wire inaitwa barbed wire, eh? Barbed wire na vikingi. Nikasema sasa mimi nitakuja after 3 months niende nikusanye nikusanye nikope nikope nikuja nimwage lori ya mawe. Ndugu yangu, nikaenda Kwale nikanunua after 3 months nikaenda na lori ya mawe. Mpendwa, nimeenda kumwaga mawe, at least sasa nikipata pesa ya kuchimbua mitaro nichimbue, nianze kidogo kidogo. Niliona kama macho yangu yameona dumu, niliona kama sioni vizuri. Ile plot nilipata kama imewekwa mawe, yani imewekwa ukuta wa mawe na electrical fence juu na gate, na ndani kuna nyumba ya ghorofa imemalizika na kuna mtu anaishi ndani within 3 months. Kwenda kusema ni kwangu, tulipatana hapo kama watu 10 tukisema ni kwetu. Mimi singekuwa mtu wa kukomboa komboa. Praise the name of the Lord. Na ndiposa nakuanga na uchungu ninapokuja kukufunza neno hili, sababu watu wengi wanasikia neno linaliingililia hapa, linatokea hapa, na ukweli ni kwamba neno ambalo ninakupa mpendwa litakusaidia hata katika vizazi vya kwako. Tuseme amen. Kuna mtu anasema 6 million zilienda. Mimi 6 million zilienda hivyo 2013, have never recovered. Oi guy. Kwa hivyo yangu ni shadow. Hata mimi sijawahi kurecover. Afadhali hata ningepiga hiyo million picha. Afadhali ningeipiga picha hiyo million, ningekuwa naona hiyo picha, naona kama niko na million. Hiyo ndiyo dunia tunaishi. Na ndiposa tunakuja, ndiposa tuelimishane. Maana neno la Bwana limeandikwa na kila mtu ana ufunuo wake. Amen. Nilikuwa nataka nikuonyeshe nguvu ya neno, vile ambavyo neno linasema ya kwamba mimi nafanya mambo kwa kujitolea. Unamwamini mtu ukehoka mundu to muri athamaki ũmwe. You are heading to one kingdom. Unamwamini, unamfuata, unajitolea. Ni watu wangapi leo hii wanalipa loan ambazo hazikuwasaidia? Uliamini mtu ukajitia katika kiatu cha shida ambazo alikuwa anapitia, ukaenda ukasema wacha ni sign, na ni nyumba yako ni vitu vya nyumba itaenda, na hata husband yako hajui. Mume akikuja jioni anapata ya kwamba vitu vimeenda, anakwambia sasa, vitu vimeenda, ulikuwa umeniambia ukifanya mambo haya, sasa tukiachana, mimi nikukwambia sitaki mwanamke kama we katika maisha yangu, utasema namna gani? Unaanza kulia ukitoa makamasi, unaachwa hapo ukitoa makamasi na gekokora, unaachwa, ndoa yako inaharibika. Ulikuwa na ndoa mzuri, ulikuwa na maisha mazuri, mlikuwa mnaendelea na familia mzuri, lakini leo hii boma yako ilizambaratika. Ni kwa nini? Sababu ulitoa mtoto wako bila cha kufikiria. Hebu sema, sitakubali kubeba ujinga. Bwana asifiwe. Wapendwa, ninawaombea neema tu ya Kristo. Ninawaombea tu utukufu wa Kristo. Ninamwombea tu ushindi wa Bwana. Neno hili na lisije likaingia kwa sikio moja likatoka kwa sikio lingine. Nimekuonyesha vizuri ni watu wa aina gani tulio nao. Ni watu ambao unawatolea mtoto wako, kesho wanaficha mtoto wao. Unawatolea katika kitu ambacho umesave, unabaki bila, wanaongeza, maisha yanaenda vizuri, wakiketi pale wanaanza kukuita mjinga. Ulikubali tukule mtoto wake, wanakuchekelea, umebaki bila mtoto, umeshikwa na depression, umeanza kukonda, maisha yako hayako sawa tena. Unaanza kujiuliza maswali ambayo hayana majibu, na wale ambao wanafanya ukajiuliza yale maswali wako barabarani. Wale wazimu mnaonanga huku kwa barabara, those people who you see wamebeba magunia. Kabla ya kunena maneno yao, hebu chimba, kuna kitu gani kiliendelea. Kwina mothiũrũrũka Wangigĩ wĩtagwo Milioni. Kuna mmoja wazimu huwa anazunguka Wangige anaitwa Milioni. Wale watu wa Wangige mnamjua, anaitwa Milioni. Milioni ũguo nĩguo ahenereirio. Gĩthiĩ akĩendia mũgũnda, agĩthiĩ Mombatha.
Airĩtu amacenjanagia takĩ. Mũthĩ ũyũ nĩ mũgũrũki. Airĩtu acio gũtirĩ kũndũ mangĩmuona. Na kũrĩ matongire. Kuna wale walitajirika kwa hiyo pesa aliuza shamba. Wanamwangalia, wanacheka, wanasema aka mare ni mimi nilibonda. Hawawezi wakampa mpaka glasi ya maji. Those are the people who are around us these days. Tuko na watu aina hiyo siku hizi. Ni wale watu ambao ndoa yako ikiharibika wanaanza kucheka. Watoto wako wasiposoma wanaanza kucheka. Jina la Bwana litukuzwe. Maisha yako yakigandamizwa wanaanza kucheka. Mpendwa, tusikubali kubebwa ujinga. Ni vyema tuelewe vile ambavyo neno la Bwana limetuambia na vile ambavyo neno la Bwana linatufunza. Mwambie Bwana akupe utulivu. Mwambie Bwana akupe hekima. Mwambie Bwana akufundishe neno hili na atakufundisha. Zoazi Mary James atakufundisha. Watu wangapi ulikuwa na marafiki wangapi wakati ulikuwa na boyfriend mwenye pesa anawapeleka mpaka Zanzibar? How many of you mlikuwa na wangapi? Ulikuwa na wangapi wakati ulikuwa na girl boyfriend anakuja na gari nono, ako na pesa, unamuuliza can I come with my sister? Anakuambia oh no problem, come with your sister. Can I come with my friend? Oh no problem, come with my friend. Mnakuja, mnaenda Mombasani, mnatwanga raha, mnafanya nini? Mnakombolewa manyumba, mnalala, mnakula kile mnataka, mnagongwa kila mtu 10,000. Wakati alienda wako wapi? Mbona wao hawakuitangi wakati wanaitwa na boyfriend wao? Those are the days we are living in. Days full of danger. Siku ambazo zimejawa na hatari. Siku ambao zimejawa na watu wenye kujipenda, watu wenye kukutumia. Ni lazima ufahamu maneno ninayokuambia. Ni lazima neno hili ulishike, uliweke ndani ya moyo wako. Mpendwa, haunisikilizi. Ni lazima neno hili ulisikize. Ni lazima neno hili uliweke ndani ya moyo. Ni lazima neno hili uliweke ndani ya mawazo ya kwamba mtoto wangu simtoi, nitaficha. Kama hautoi wako basi tukufe njaa. Tiga gwĩtĩkĩra gũkomboranĩra nyũmba mũrĩ ahiki erĩ. Ũũ ndarĩ kĩndũ agũraga ne wĩra. We nĩwe ũtũraga ũgũraga nyũmba ĩyo irio. Uga niĩ ndikwĩrarĩria tondũ wa mũndũ. Are you getting this one? Atĩ mũkomboranĩire mũrĩ airĩtu erĩ mũikaraga hau. Ndarĩ ũndũ ekaga, ti ahũre nguo. Karĩ mũthuri ũngĩ wĩigĩte nyũmba. Si alipe nyumba, si anunue chakula, hata chumvi ikiisha hawezi nunua. Mũikaranio nĩ mũnyamaranie. Usikubali, jitoe. Ti mnaishi wanaume wawili, wewe ndio unawalipia nyumba, wako kazi, mpaka manguo unawalipia, unalipa zako zioshwe, unalipa pamoja na zao zioshwe. Ndio acio nio makwagagira gĩtĩo kaga gwĩtĩkia. Hawa watu wanakubeba ujinga, wanakosa thamani yako mpaka na usinyamaze. Shida ni kunyamaza. Ti ũkire ũguo ũhinyĩrĩrĩkage. Ũrimũ ũcio ndũtige mũndũ wa Ngai. Ndũnjĩre ngũhoere ũtige ũrimũ ũcio. Atĩ niĩ ngwĩkirĩra ũguo ndikwĩrarĩria nĩ tondũ wa andũ, ngasi yathira matingĩkĩra. Ngai mwathani, niĩ nĩ ngarĩa mũkawa ngoka ndĩ mũhũnu. Kawangĩcheza. Kaa chini na uambie. Nimewaambia hivi, ni nyinyi mlinikuta katika hii nyumba. Mlinikuta hapa. Na nimewaambia hivi, kama hamuwekelei pesa ya chakula hapa, kama hamuwekelei pesa ya kulipa nyumba hapa, kama hamuwekelei pesa ya kuweka gas, nataka kila mtu achukue bagi yake. Sijawafukuza, mmefukuzwa na upumbavu yenu. Weka nguo, mlango imefunguliwa. Wacha nikwambie, dakika hii maisha tunayo yaishi, usipoacha upuzi, usipoacha kubebwa ujinga, utalilia kwa choo. Na utakumbuka kuna siku mchungaji Kiongo alitunenea haya maneno. Kuna wakati alitufunza, ilikuwa Thursday. Tarehe 10 na ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 18. Utanikumbuka. Utasema ilikuwa ni tarehe 18. He, Lea Githinji. Kutoka leo nimekuombea roho ya kuongea. Tendo kamenwo.
Ũcio ũrakũmena nĩwe wagũciarire, nĩwe wakũmbire, ndũmenwo. Si unipa tareke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩama ta mũndũ waragia ngoro yake gatiga kũhinyĩrĩrĩka. Ya tarehe ya leo utaikumbuka, 18 February 2021. Wacha nikwambie, ficha mtoto wako. Kama wewe hautoi wako, hata mimi wacha nifiche wangu. Kama haununui chakula, hata mimi sinunui. Kama hamuoshi nguo, mimi sitakaa uchafu sababu yenu. Tokeni na manguo zenu chafi. Tokeni na sufuria hiyo moja ulikuda nayo. Jitoe. Praise Jesus. Mimi nimewaambia ukweli wa neno. Sasa ni kwako ujiulize, kwa sababu neno limepita na mchungaji ameongea, itakuwa namna gani? Utigiote kajuka gukuhunjiria gukuhunjiria na kuja hapa na kuhubiria na kuhubiria na kuhubiria na kuhubiria, saa 9 niko hapa na kuhubiria, saa 6:30 niko hapa wapendwa. Nachelewa mpaka kazi yangu, nachelewa mpaka biashara zangu, alafu wewe unaendelea na hiyo tabia. Ile tabia Mungu anakuja kutuonya unaendelea nayo. Asha, lazima tubadilike. Enough is enough. Wacha sasa toa kucha. Umeficha kucha sana. Toa hizo kucha. Toa hizo ku. Wacha kutupatia kazi ngumu, kazi ngumu, unanipatia kazi ngumu. Na Mungu amekupa kichwa cha kufikiria. Uko na mdomo wa kuongea, uko na mikono. Na wakileta ujinga hapo hakuna laana. Watolee nguo waekee pale kwa mlango. Nakwambia utaendelea kuvinyiririka wakati watu wengine wakiendelea kujenga kwao. Na ukirudi Kenya watakucheka. Ulikuwa umewaeka kama mifugo. Lakini wao wamecheka, wamejenga maisha mazuri. Mpendwa, ficha mtoto wako. Usikubali kubebwa ujinga. Hebu tusome, tuombe. Tunakushukuru sana Mungu mwenye enzi kwa sababu ya neno ambalo umetupa siku njema. Baba, nakutukuza na kuinua. Asante sababu ya wapendwa hawa ambao wamelisikiza neno lako. Naomba wainue, uwabariki, wafariji, watende makuu. Neema yako na ushindi ikawa juu yao. Baba, tusaidie tena, tusije tukabebwa ujinga ambao tumebebwa kwa miaka. Saidia wapendwa hawa, watoe katika vifungo Bwana, uwasaidie, uwasaidie Mfalme, uwape hekima, hekima itokayo mbinguni. Saidia maisha ya wadada hawa, wasaidie wadugu, wasaidie wote, wape hekima, hekima itokapo kwako. In Jesus name tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amen. Sema amen kwa kishindo kikubwa. Asante, asante sana. Natumai umebarikiwa jinsi ambavyo pia mimi nimebarikiwa. Natumai Baba amekutenda mema. Natumai amekunenea. Natumai kuna kitu ambacho umekishika. Natumai kuna kitu ambacho umekielewa.